Balozi wa Tanzania nchini Sweden Dr. Wilbrod Slaa amesema ushindi aliyopata Dr. John Magufuli kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni umetokana na umahiri wake katika kuuza sera za Chama cha Mapinduzi CCM na utekelezaji wa ilani ya chama hicho. Dr. Slaa amesema hayo wakati akizungumza kwa njia ya simu na TBC akielezea tathmini ya uchaguzi mkuu uliofanyika.
Kwa ujumla, kabla sijazungumza tathmini yangu, naomba nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli kwa kupata ushindi mkubwa, na vile vile kwa Rais wa Zanzibar. Ningependa kutoa tathmini kidogo, lakini kabla ya tathmini ninawapongeza kwa dhati sana kwa kazi nzuri sana waliofanya wakati wa kampeni. Kwa ujumla, katika sura ya tathmini kuna namna nyingi za kutoa tathmini ya uchaguzi. Moja ni jinsi kampeni ilivyofanyika. Mimi tathmini ya kwanza niseme kwamba Mheshimiwa Rais mteule ambaye ameshinda kwa kishindo, ushindi wake unatokana na kazi kubwa ya kuuza sera, na kama Watanzania walivyosikiliza, Rais Magufuli au Rais mteule Magufuli kwa muda wote hakutoka nje ya peji 303 za ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hicho ndicho kinachopigiwa kura. Sasa kama tunataka kuwa wa kweli, ni lazima tuanzie ushindi wake kutokana na hiyo kazi ya kwanza muhimu ya kuuza ilani na sera ya Chama cha Mapinduzi. Ya pili, Rais Magufuli hakuingia kwenye mjadala na mtu yeyote. Mara moja mara mbili amejibu hoja kwa jumla, hakumzungumzia sana mtu yeyote moja kwa moja. Alizungumzia issues ambazo zinakuwa raised. Kwa mfano, amekemea pale ambapo wagombea wenzake walipotaka kuweka rehani madini na rasilimali za nchi, lakini bila hata kumtaja jina la mtu. Alisimamia maendeleo ya taifa katika miaka 5 ijayo tutapata nini? Kwa mfano, aliweka wazi kwamba miaka 5 ijayo vijiji vyote vilivyobaki vitapata umeme. Sasa hii ni ahadi ya moja kwa moja kuliko maneno mengine ya kipropaganda, maneno ambayo hayaelezi Watanzania watapata nini katika miaka 5. Kwa hiyo nadhani labda kwa sababu ya muda tu nieleze kwamba kwa kifupi hiyo ndio tofauti kubwa kati ya Rais mtarajiwa Magufuli na wenzake wengine wale 13. Lakini katika ujumla wake nawapongeza Watanzania pia kwa sababu Watanzania wengi hawajui. Nimemsikia mgombea mmoja akisema kwamba watu walikuwa wengi sana, mikutano yake ilihudhuriwa na mamilioni, lakini mtu yeyote makini mwanasiasa anajua mikutano ya hadhara inachangia 30% tu katika ushindi wa mgombea yoyote. Mikutano ya hadhara inachangia actually sio 30, ni kati ya 20% mpaka 30% ya kile ambacho hatimaye kinapatikana. Sasa kwa maana hiyo unaweza kuona kwamba kazi kubwa na sehemu kubwa ya mchango upo zaidi kwenye ahadi zinazotolewa, kwa sababu ahadi ni mkataba kati ya wapiga kura na mgombea. Lakini haya maneno mengine yote ni maneno tu. Watanzania wanaweza kuja kwenye mkutano wakakusikiliza, lakini wasikupe kura kwa sababu wana kitu wanachohitaji kwako wanapokuja kwenye mkutano wa hadhara.